Chifu Godlove ambaye ni mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, jamaa amekuwa na utajiri ambao mpaka amekuwa anashangaza katika East Africa. Hii hapa ni mtu pekee ambaye alikuja akakiri kwa mdomo wake yeye, tuna nukunukuu yake ambaye alisema kwamba ndo kijana mwenye mvuto kuliko vijana wote hapa East Africa. Ni kijana ambaye anadai kwamba yeye ni kijana mwenye mvuto. Sasa baadhi ya maneno kadhaa ameweza kuyasema baada ya kufanya video ambayo ameweza kuipost katika upande wa peji yake ya Instagram. Sasa hivi amesema atakaribisha machawa mmoja mmoja na atakaribisha baadhi ya watu ili waweze kumtembelea, waweze kupaona sehemu ambapo anakaa na pia waje kushangaa magari ambayo hawajawahi kuyaona. Huenda na magari mengine ambayo sisi hatujawahi kuyaona, tunasubiri tuweze kuyaona. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini nakuacha na video hii hapa ili uweze kuisikiliza. Uje una comment gani kuhusiana na Chief Godlove ambaye ni mtoto mdogo mwenye pesa nyingi? Kwa sasa hivi hayupo tena nchini Tanzania, ni mtu ambaye anayeishi huko Kenya, kwa maana makazi yake kwa sasa hivi ameweza kuweka Kenya makazi yake, ndo harakati zake, mishe zake sasa hivi anaendeleza nazo ama anapambana nazo akiwa nchini Kenya. Na kuishi Kenya, ishi pale nchini Kenya sio kazi ndogo kiukweli, ku afford bill kwa maana mahitaji yako binafsi, pia na watu ambao wanakuja kukutembelea na watu waliokuzunguka. Kati ya dada mmoja ambaye ni maarufu sana kutokea pale nchini Kenya ameweza kupata nafasi ama ameweza kupata mwaliko kutoka kwa Chief Godlove na akaweza kumtembelea na ameweza kuonyeshwa kila kitu sehemu ambayo anayokaa Chief Godlove. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba maisha yake ameamua kuyaendesha yakiwa real, kwa maana hataki kuficha chochote dhidi ya maisha yake, kila kitu ambacho anachokifanya. Sasa bwana dada ameweza kutembezwa sehemu tofauti tofauti ambazo yeye mwenyewe amezidi kushangaa kwamba Chief Godlove ni mtu wa aina gani. Sasa nakuacha na video hii hapo uweze kuitazama, lakini usiache kudondosha komenti yako hapo kwenye uwanja wa comment hapo. Achia komenti yako kutokana na mtazamo wako. Je, unamuonaje Chief Godlove? Ni kweli mtu kwamba mshikaji ana pesa za kutosha ama ni mtu tu ambaye ana fake life kama tulivyozoea watu wengine? Baadhi ya watu wengine ambao waga wana fake sana life, ambao waga ni motivation, lakini pia kuna my friends kadhaa ambao wamekuwa wana fake maisha kiukweli. Tukimzungumzia Doto Magari, Doto Magari ukija kiundani zaidi kwamba ukiangalia familia yake kiukweli, ukizungumzia Doto Magari ametokea maisha ambayo anajua mwenyewe, lakini kumbe kuna siri ambayo imeweza kujificha kwamba baba yake pia Doto Magari ni mtu ambaye yupo kwenye system ya serikali, ni mtu ambaye ni balozi wa Marekani, anatuwakilisha vyema zaidi. Sasa hizi ni za ndani zaidi kuhusiana na Doto Magari kwamba familia anayotoka sio familia ya kizembe kama jinsi watu wanavyodhania. Huenda tu Doto Magari kwamba ilikuwa ni harakati zake yeye tu kufanya mambo ya ajabu, lakini ukija kiundani zaidi, ukimfuatilia zaidi, kuna watu wanadai kwamba Doto Magari familia anayotoka sio familia nyepesi. Huenda tu ni yeye akili yake hakuweza kuituliza, kwamba kaja kuituliza sasa hivi na familia inampa sapoti. Hivi karibuni kwamba kaka yake ambaye anaishi Marekani Doto Magari amekuja Tanzania, na kaka yake amekuja na range zaidi ya mbili. Ni range ambazo ukiziangalia zina thamani ya zaidi ya milioni 600, na Doto Magari amekuwa akitamba nazo, na kaka yake ana siku kadhaa tu za kukaa hapa nchini Tanzania, huenda akaondoka. Sasa huenda gari ambalo ataachiwa Doto Magari ataendelea kutamba nalo kwa ajili ya kumtisha Chief Godlove na vijana kama Ndalo. Ameweza kumind sana Ndalo kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvionyesha. Anatamani kwamba Ndalo asingeweza kuonyesha vile vitu, anaonekana ni mshamba na tayari kashaingia katika mfumo kwamba yeye ni public figure ambaye ni msanii mkubwa zaidi na anatazamwa na watu wengi. Doto Magari anatamani kwamba vitu hivyo wasije wakavionyesha kutokana na kwamba ni vya bei chena. Amedai kwamba magari ya Ndalo yale ambayo anayo ni magari ya mkopo. Kiukweli kwa sasa hivi dunia inazidi kubadilika sana, dunia inazidi kuwa ni kijiji. Sasa hivi kuna gari za mkopo, unaweza ukamiliki zaidi ya gari hata sita, lakini zote zikawa za mkopo, na gari huwa ni za maana zaidi ambazo unapewa, hupewi kwamba kama ST unapewa gari za maana zaidi. Lakini tuliweza kuona kwa upande wa Harmonize aliweza kumhonga Kajala ambazo ni range, lakini range zile pale ni range ambazo zilikuwa ni za mkopo. Huenda mpaka sasa hivi CRDB anazidi kuzungushana nao akiwa anadaiwa zaidi ya milioni 300, lakini hatujajua kwamba mwisho wake ama walikuja kumalizana vipi, kwa maana walianza kuanikana nguo na benki ya CRDB, kila mtu aliongea.
Ama kila mtu aliweza kuvutia upande wake. Sasa naomba nikuache na video hii hapa ili uweze kuendelea nayo, umuangalie Chief Godlove kila kitu ambacho anazidi kukionyesha ama akizidi kumuonyesha huyu mwanadada ambaye ni maarufu sana hapo Nairobi, hapo Kenya. Ni mtu ambaye anayefanya poa sana katika game la sanaa na amekuwa na kawaida moja kutembelea mastaa na amekuwa akitamani kuona kwamba wanaishi maisha gani. Mimi nakuacha na video hii hapa, lakini usisahau kudondosha comment yako kwamba je, maisha ya Chief Godlove ambayo anazidi kuonyesha ni maisha ya kweli ama ni fake life, kwamba ana fake maisha au ni maisha halisia kabisa ambayo anaonyesha. Tumeweza kuona ama tumeweza kushuhudia video ambazo tumemwona Gigy Money lakini pamoja na Masha Love wameweza kumtembelea na akaweza kuwatoa out ambayo ilikuwa ni out ya nguvu zaidi kiukweli kwa afford pale Kenya. Nadhani huo umejipanga kidogo. Sasa mimi nakuacha na video hii hapa.
Kwa hiyo ukitaka
Ambayo unaona is a wall ceiling kama unavyoona pale kwa nyuma. Unaona pale, yeah. So hii ndio shower hapo, na nataka kuoga naoga hapo, toilet ile pale,
Manukato na nini yako hapa.
manukato nini, sio kwa achana nayo. Lakini ukiachana na toilet, kwa upande huu sasa, upande huu upande naweza nikaweka chochote ninachotaka, lakini ni upande ambao ulitengenezwa maalum kwa ajili ya kuweka nguo. Lakini kibaya kuhusu mimi kaka yako, mimi huwa sinunui nguo za kukaa nazo. Yaani nikinunua nguo, nikivaa ile nguo, kama kuna mtu nampa, yani hivyo. Kwa hiyo sinaga nguo. Mimi popote ninapoenda naenda na begi la hela. Njoo onyeshe.
Kwa hiyo hii ni walk-in closet.
Yeah, nikipata mwanamke anaweza akawa anaweka.
Yani walk-in closet, this is what we say. Yani hii ni walk-in closet.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo kama nimevaa nguo labda nataka kujiangalia asubuhi nikiamka, hapa nakaa najiangalia nini.
Kwa anaweza akajiangalia hapa au kama mwanamke wake huko hapa, this is more like a dressing table, you can sit here, do your makeup.
Mwanamke sasa pia na mimi na vigezo vyangu, kwa hiyo kupata mwanamke ngumu sana. Hebu twende kwanza.
More of a walk-in closet.
Hapa pia ni sehemu ya mavazi hapa.
Kwa hiyo ni kama huku unaweza ukawa upande wako, ule ukawa upande wa mwanamke wako.
Exact. Kule unaweza kuwa kwa mke wangu au kule kwa kwangu na umeelewa hapo, my sister.
Yaani hamna kubananisha bananisha nguo. You have your space, he has his space. Eh?
Nikipata mwanamke sasa, au utaniletea kutoka United States?
Eh. Nitakuletea.
Utaniletea kutoka United?
Nitakuletea variety.
Okay. Okay. Njoo. Hatutakiwi kutokea tulipoingilia, ndio sheria. Kwa hiyo okay. Let me show you around. Hapa sasa pia una uwezo wa kuweka nguo pia.
Okay, jamani, walk-in closet tatu mwanzo ni
Unaweza ukaweka hapa, kuna kabati,
Wow.
see, kuna kabati.
Wow, this is nice.
Lakini kuna kitu ambacho nadhani ulikuwa huja expect. Acha nikupe siri. Umeona huu mlango? Hii floor nzima ya huku juu ni floor ambayo mimi ndo na own. Na own kwa namna gani? Sio hii penthouse, sio kwamba nimeinunua, nimeilent.
Okay.
Umeelewa? Na nailent per day ni dola 3,500. Per day.
Umesikia hiyo? Hebu rudia wasikie.
Per day. Waambie kwa Kiingereza. Per day ni dola 3,500. Waambie kwa Kiingereza.
He is renting this place and he's paying per day 3,500 US dollars.
If you don't know,
3,000 US dollars.
if you don't know, now you know.
Utapiga mahesabu mwenyewe kwa pesa za Kitanzania utajijumlisha na kuitoa.
Umeona hapa? Hizi lift, umeziona hizi ndio ulizoingilia. Na ule ni mlango wetu.
Ah.
Hii floor nzima ni ya kwetu. Yaani huku hakuna mtu anaingia. Mtu akija huku ina maana amekuja direct kwangu. Na hakuna namna mtu anaweza akaja huku bila mimi permission yangu, kwa sababu mimi ndo natakiwa nimruhusu kuingia. Umenielewa sijui? Njoo.
Hata reception ukifika inabidi ujieleze na ujitambulishe na kuja wapi.
Sio hauwezi ukaja hapa. Yaani huku nilipo huwezi ukaja bila without my permission. Yaani huwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo unajitambulisha pale vizuri ndio unaruhusiwa kupanda juu.
Umeelewa? Kwa ule mlango ndio ule mlango.
Unaingia.
Ngoja tuingie alafu tutokee kule alafu tutokee hapa. Zetu.
Kwa hiyo haya ndio maisha ninayoishi Nairobi, na hapa ndio nyumbani kwangu, na yeah, hapa ndio.
Yaani huku ni Nairobi mjini, sio kule vijijini. This is like the city center. This is where everything happens.
Okay, so hapa in case mpenzi wangu labda nikipata au ndo niko naye amekuja na marafiki zake, labda mimi nimeokoka, sitaki michezo ya ovyo, naambia haya, sikia, rafiki zako, rafiki yako mmoja utampa hiki chumba. Hiki chumba hamna mtu anayelala, na mimi huwa napenda kukaa mwenyewe kwa sababu security 100%. Kwa hiyo sina haja ya kuogopa, na kila room ina toilet yake.
Kwa kila chumba ni ensuite. Hamna mambo ya kushare mabafu.
Exactly.
You have your own privacy.
Exactly, my sister.
And just to say that he's such a gentleman kwa sababu he's very considerate.
Lakini hapa pia unaweza ukaangalia pia bado the city, ingawa balcony hatujakuwekea, huwezi ukaja kutuvisit alafu tukakupa na balcony.
Lakini
What for? Kwa hiyo hapa hii is just a corridor.
Hii ndio corridor.
Yeah, it's just a corridor. And then in here bado ni chumba kama kile kile tulichotokea. Hiki ni chumba ambacho huwa naweka cameras, stuff like that. Mambo kibao huwa naweka hapa.
Okay.
Sawa? Okay. Na hiki ni chumba kama chumba kile. Hii nyumba ina vyumba vitano, vyumba vingine viko hapo mbele. Lakini ukiwa kwa hapa pale kuna corridor, unaweza ukaangalia corridor ile pale. Hiki pia chumba kina corridor. Kwa hiyo naweza nikakupa wewe hiki chumba leo lale kama utataka, kama mpenzi wako atakuruhusu.
Huku nako kuna balcony. Kwa hiyo, ehe.
Kuna balcony.
And then hapo unaona hiyo ni Jemaro.
Yeah,
Hii hoteli hapa beside this is the most expensive hotel in Nairobi. Hiyo hoteli hapo.
sio hapo tu.
Na huku.
Hapa ni most expensive kwa sababu kulipa dola 3,500 per day.
Apart from my brother's penthouse here. Upande huo. Yaani upande huu. Yep. Kuna walking closet pia hapo.
Na huu ndio ule mlango ambao tulipokuwa kule tuliuona. Huu hapa.
Okay. Kwa hiyo ndio ulipoingilia nitoka kwenye lift, eh?
Umeona? Yeah. Kwa hiyo huku kote juu hakuna mtu ataingia without my permission.
Nice.
You understand? So
Na ukitaka kuingia inabidi sura yako iwekwe kwenye kamera. He has to verify you. Ndio unakuja juu.
na kingine mtu atajiuliza kwa nini I pay a lot of money? It's for safety. Kwa sababu kuna nyumba zingine ziko huko lakini hazina ulinzi kama unaopata hapa. Yeah. Naelewa. Kwa hiyo hapa ndio sehemu yangu ya most of the time mimi sio mpenzi wa kuangalia TV. Lakini TV ipo. Kwa hiyo guest labda kama wewe umefika unataka uje kutusalimia, unaangalia TV hapo, unapika pale jikoni huko unaangalia TV. Unaelewa sijui my sister. Alafu hapo bado kuna view ya hiyo nini. Njoo. Hapa dining, nikiwa hapa na watu wamekuja kunitembelea, wanataka kula pamoja na mimi, tunakaa hapa tunakula. Lakini hapa nje unaweza ukaangalia view pia ya Nairobi yote
Naomba nikaangalie kwa upande huu sasa.
kwa upande huu.
The sun is setting and it's a beautiful sun.
Okay, kwa upande huu unaweza ukaangalia jua asubuhi jua linavyoanza na linavyomalizika, linapozama.
Zama.
Si umeona?
Very nice view. The sun is setting.
Okay. Na unaweza ukaona mji mzima wa Nairobi na ghorofa zake zote, ukaona mapoli na takataka zote. Lakini hapa ndio tuko na majirani zetu hawa hapo JW Marriott, lakini hapa ndio kuna hiyo barabara yao ya kulipia inaitwa nini? Inaitwa nini?
Expressway.
Expressway hiyo hapo.
Okay.
So nimekubali kufanya hii interview kwa ajili ya kuwa motivate vijana ambao wametoka kwenye maisha ya kimaskini, waliotoka kwenye maisha ya magumu. That's why I accept to do this interview.
Na nataka pia waamini kwamba everything can happen in any time. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini, kutoka kwenye familia ya kimaskini sio kitu cha kukufanya uendelee kuishi kwenye hayo maisha. Inawezekana ukaishi maisha tofauti na haya. Umeelewa mamangu? Kwa hiyo hii yote unayoiona hii, napenda kukaa hapa kwa sababu naona maskini kwa mbali.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa motivated. Kutoka katika familia ya kimaskini shouldn't be your reason uendelee kuwa maskini.
Okay, yeah, tunaweza tukasema create, don't hate.
Mhm.
So turudi ndani na huku pia bado kuna vyumba, but I'm tired.
Ah, turudi ndani.
I'm tired of showing you around. Huku kuna vyumba vile pale. Lakini hapa kuna toilet. Hii toilet unaweza ukawa unajisaidia huku unawachungulia watu kule chini na watu wanaweza kuwa wanakuchungulia wewe.
Okay. Sawa.
Umeona ukikaa pale unaweza ukawa una nini.
Naona? Unapata good view. Okay.
Haya, twende sasa sebuleni ukaniulize maswali ambayo Watanzania na Wakenya wamekuagiza uje kuniuliza.
Twendeni.
So hapa ndo kwangu, nikiwa hapa nimejificha na ishi zangu hapa, sina stress. Kitu pekee nakosa hapa labda mwanamke.
Tutakutafutia mwanamke.
Nitampata wapi mnayemtaka?
So smart to you.
Mnayemtaka mimi mtampata wapi? Ninayemtaka mimi.
Haya, sasa karibuni tena.
Niko hapa my sister, talk to me.
Sasa basi, kwanza kabisa tuanze na maisha kwako Nairobi. How do you afford all this? How do you afford all this?
How do I afford, how do I Nimekuelewa, nawezaje kuweza gharama za Nairobi, sio?
Yani
The first of all, you have to understand that Nairobi is the capital city of Africa. Capital city of Africa. Nairobi is too expensive. Nairobi is too expensive. So people from Tanzania, people from Kampala, people from all over the Africa, they have to appreciate people who live in Nairobi because Nairobi is too expensive.
It is.
I live in so many cities, different cities, but in Nairobi I appreciate because it's so expensive. You understand? And I like expensive things. My dream is to live in Monaco. So I have to start live expensive shit. You understand? To experience when I grow up, I want to live in Monaco. So
Kama hujui Monaco iko wapi, Monaco is in Europe, it's one of the richest countries uko Europe. The wealthy, not even rich, wealthy.
Na kama nataka kuishi Monaco, maana ndio ndoto yangu kubwa. Mimi ndoto yangu ni kwamba sitaki kuishi Tanzania, sitaki kuishi Kenya, sitaki kuishi wapi. Ndoto yangu ni kwenda kuishi Monaco. Kwa hiyo natakiwa nianze kuishi sehemu ambapo zinanifanya niendelee kupambana kwamba okay, to pay my bills inatakiwa ni fight. Mimi nina nyumba Dar es Salaam, na nyumba ambazo zinakaa dogs, mbwa peke yake. Yaani nyumba maalum kwa ajili ya mbwa. You understand? Mbwa zangu zinaishi hapo. Nina nyumba ya kuishi mimi. Umeelewa? Alafu nina nyumba ya foundation. Lakini nimetoka Dar, nimekuja kuishi Nairobi na nalipa kila siku dollars 3,500 ambayo nilikuwa nina uwezo wa kuikwepa, na bado nalipa dola 500 nyumba anayokaa Pipi Jojo, na bado nalipa dola 1,000 nyumba wanazokaa vijana wangu kila siku. Kwa hiyo kwa siku naweza nikawa nalipa dola 5,500 gharama zote za nyumba tu, sio chakula,
Umesikia? Hiyo ni per day, msije mkasema kwa mwezi, per day, kwa siku.
sio chakula, sio chochote, dola 5,500 every day, every single day nalipa Nairobi. Na kwa nini nimekubali kuishi maisha haya? Nimekubali kuishi maisha haya kwa sababu nataka kuishi maisha zaidi ya haya nayoishi. Kwa hiyo ili nitoke hapa, inatakiwa nianze kwanza kuyamudu haya, ndipo niende.
Kwa hiyo you're manifesting the life you want to live and he's living into existence maisha anayotaka kuishi huko mbele.
Yeah, kuna watu wanaweza wakahisi Chief Goodlove amefanikiwa, lakini my dream is to live in Monaco and in East Africa I don't see any billionaires. Sioni bilionea yoyote ambaye ashai kuenda huwa hata.